Nabi aanza na mipira faulo. Yanga juzi ilipata sare ya bao 1-1 ugenini Mali dhidi ya Real Bamako kwenye mechi ya tatu ya Kombe la Shirikisho Afrika hatua makundi, na sasa itarejea kujiandaa na mechi ya marudiano itakayopigwa Machi 9 uwanja wa Mkapa, huku ikirejea na somo la mipira kutenga. Mabingwa hao wa kihistoria wa Ligi Kuu Bara waliotoa mara 28 katika mechi tatu za Kombe la Shirikisho Afrika wameruhusu bao kwenye kila mechi na mabao yote manne waliofungwa wametokana na mipira kutenga, jambo ambalo kocha mkuu wa timu hiyo Nabi amelishtukia na sasa ataboresha eneo hilo. Mabao hayo ni mawili ya US Monastir ugenini Tunisia, ambapo la kwanza lilitokana na pigo huru free kick na la pili likatokea kwenye kona. Baada ya hapo bao lingine lililofungwa na TP Mazembe wakati Yanga akishinda mabao 3-1 kwa Mkapa lilifungwa kwa free kick ya moja kwa moja iliyovuka ukuta na kuzama nyavuni ikimshinda kipa Diarra. Pia bao la juzi la kusawazisha la Real Bamako dakika za nyongeza lilitokana na mpira wa kona uliogongwa na kuingia wavuni na mechi kumalizika kwa bao 1-1. Kocha Nabi amesema, nimeona aina hii ya mabao, siwezi kuwalaumu sana wachezaji wangu, kwani mambo kama hayo kwenye mchezo yanatokea na najua inaumiza kila mmoja wetu. Mara nyingi tumekuwa tukitafuta njia kuzuia mabao ya aina hii, ni jambo ambalo lipo kwenye mwendelezo na tunaendelea kulifanya kazi kuhakikisha linakoma kabisa na kutojirudia katika mechi zijazo. Baadhi ya wadau wa soka wamezungumzia vimo vya mabeki wa Yanga kuwa vifupi, wakiongozwa na Kibwana Shomari, Dickson Job, ingawa imepigwa na striker wa zamani wa Simba, Yanga, Azam na Taifa Stars Amri Kiemba, ambaye anaamini mipira ya juu ni shida, haihusiani na kimo. Mipira ya namna hiyo wanalaumiwa sana mabeki kuwa fupi, lakini hiyo sio shida kubwa. Tatizo lipo kwenye namna kucheza mipira aina hiyo, alisema Kiemba ambaye kwa sasa ni mchambuzi wa soka. Mipira ya juu mara nyingi inahitaji akili na uharaka, makadirio na eneo. Kama mchezaji atakuwa na hayo yote, ataweza kucheza mipira juu bila kujali mpinzani wake ni mrefu wa kiasi gani. Tumeona mabeki wengi warefu wanashindwa kucheza kwa ufasaha mipira juu, lakini wapo wafupi wanaocheza vizuri. Hivyo Yanga inapaswa kulifanyia kazi mara kwa mara mazoezini na wachezaji kuzoea mipira hiyo. Beki wa zamani wa Simba na Taifa Stars ambaye kwa sasa ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya soka la ufukweni Boniface Pawassa amesema tatizo la mipira ya kutenga sio kwa Yanga tu, bali miaka ya hivi karibuni limekuwa likiwasumbua taifa kwa ujumla. Ni shida kwa taifa zima. Kuna namna tunashinda kucheza mipira ya kutenga kwa ujumla, sio tu kuzuia, hata kupata mabao. Hivyo hatupaswi kuilaumu sana Yanga bali kutafuta njia, alisema Pawassa. Yanga inashika nafasi ya pili kundi D na alama 4 nyuma ya Monastir inayoongoza na pointi 7.